Has always been defined by the beautiful coasts of East Africa. Today I set out to sea with some of East Africa's most iconic artists, including the legendary Bi Kidude. Find out a little bit more about her life and listen to some great music. So let's go.
Welcome to our final episode. We've taken a beautiful journey through our Tanzanian culture. I've met so many Tanzanians here in Zanzibar who shared with me their knowledge and wisdom. Together we explored our history, our architecture, our traditions, our food, our fashion, our art, and the sounds and rhythms that are famous around the world. And throughout this journey, we met wonderful artists from all around the world who were drawn to our Swahili culture and shared with us their own unique music. As time in Zanzibar comes to a close, there's one thing left I hadn't experienced and one person whose name is synonymous with Swahili culture. That's right. I decided to take a dhow cruise along our beautiful coast with the legendary Barefoot Diva and some of her friends.
Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, mapenzi yamenichoma.
Mambo vipi Tanzania? I'm here with a true Tanzanian legend. It's an honor and I can't wait for y'all to meet her. So let's get into this.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za masiku.
Nzuri.
Karibu sana.
Karibu wewe humu ndani ya bahari.
Sawa, naomba uniambie kidogo juu ya Siti bin Saad. Wewe umeniambia anaitwa Mtumwa?
Yule jina lake Mtumwa binti Saadi.
Ndio.
Kwao Fumba. Hili siti la mwimbaji kama mimi unaweza kuniita siti.
Jina lako la kweli ni?
Mimi Kidude binti Baraka, Baraka Khamis. Jina langu popote. Mpaka pasipoti Kidude, asikudanganye mtu. Mimi nimezaliwa jina la Fatuma, lakini halivumi, linalovuma Kidude ndio mimi.
Sawa. Mziki wa Kiswahili wewe unaweza kusema mziki wa Kiswahili ni mziki wa aina gani?
Kama huu tulionao, maana kuna nyimbo za Kiswahili, au sio? Nacheka sina furaha kwa nyota zilo na gama, moyo una majeraha, hunione huruma, usidhani la mdhaa pendo langu la daima.
Ndio mziki wa Kiswahili huo. Eh? Sio ile ya kuandika mashairi.
Huko tukisikia kuimba, sio kuzungumza.
Eh.
Sasa nimebia karatasi mi hapa.
Asante bibi. Wewe mziki umeanza lini?
Mimi nimeimba mtoto wa miaka 10.
Miaka 10?
Miaka 10.
Eh.
Ndani ya majahazi, mimi ndo mwenye tamasha la majahazi ilo mmekuja mkaja sana tele mwenyewe mie.
Eh.
Eh.
Ukifunzwa na nani?
Mimi sikufunzwa na mtu.
Mm.
Mie mwenyewe waasi wangu ndo ulonipa kula. Maana saa kama hizi nimo ndani ya jahazi ya Arabu. Natizama kama hivyo, mmefanya nini? Mmeacha nini? Sasa kile mlichokifanya nyie ndio mimi na mimi nachukua kujifundisha.
Mtoto wa kike miaka 10 unaenda kwenye majahazi?
Eh, mie.
Eh?
Na sasa na miaka 113 hapa.
Miaka 113.
Mie hapa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya Latifu, ya Latifu, Mapenzi yamenichoma. Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, mapenzi yamenichoma. Majiani, majiani, napita nikisonona. Majiani, majiani, napita nikisonona. Asiyechomwa na mwiba, asiyechomwa na mwiba, uchungu hajauona. Asiyechomwa na mwiba, asiyechomwa na mwiba, uchungu hajauona.
Uchungu hajauona, uchungu hajauona, uchungu hajauona, uchungu hajauona.
Asiyechomwa na mwiba, asiyechomwa na mwiba, uchungu hajauona. Asiyechomwa na mwiba, asiyechomwa na mwiba, uchungu hajauona.
Wewe umecheza ngoma nchi tofauti ngapi? Umesafiri kwenda sehemu gani?
Mimi nimekwenda nchi nyingi.
Okay, kama ngapi?
Mi hata 10 kidogo.
10 kidogo. Eh?
Ulaya nakujua kote, wala una cha kudanganya mimi.
Bibi, Ulaya unatembea peku?
Mie tena natembea bila kiatu.
Bila viatu. Na mbona leo umekuja bila viatu?
Kama ndipo ndio hivi ati ndio uzima miguu.
Kwenye baridi.
Asivai jacket mimi Ulaya hata siku moja.
Okay, kwa hiyo unasikiliza miziki yao? Miziki ya kizungu.
Mimi ndio ninakwenda na muziki.
Eh. Na wanakaa wanakusikiliza.
Ulaya. Mie nakwenda kupiga ngoma. Mie natoka hapa kwa kwenda kuimba, naimba taarab. Na mpaka leo mimi naimba.
Washabiki wanakuwa vipi?
Ana washabiki wenyewe wanafurahi.
Wakikusikia? Eh? Wanafurahi.
Wala siimbi karatasi imekaa beni ya polisi. Mimi naimba sasa. Toka jana, toka jana. Toka jana, toka jana, naliwahi kukwambia. Toka jana, toka jana. Toka jana, toka jana, naliwahi kukwambia. Watu hubadili nguo, hawabadili tabia. Watu hubadili nguo, hawabadili tabia. Shika fimbo unirudi, shika fimbo unirudi, unitolea. Shika fimbo unirudi, shika fimbo unirudi,
Wanaoimbia karatasi hawafai kwani?
Wasanii wa siku hizi katika sisi Waswahili wengi utamkuta kaweka vile usoni, kaweka anasoma alafu ndo anaimba.
Kaeka karatasi anasoma. Anaimba anasoma na karatasi.
Sasa wanahadaika wale kama vile Umm Kulthum, wanaona labda vile pale vinanda au nyimbo, vile vinanda tu, sio hamna nyimbo, yeye anaimba kwa kifua, na akipungua mtu mmoja tu katika grupu yake haimbi Umm Kulthum.
Hawezi kuimba. Wewe hata siku moja huwezi kuandika.
Mie naimba bila karatasi na mpaka leo naimba Kiarabu, naimba Kiswahili mie hapa nilipo na mvi zangu. Mwanamme sokazi si mwanamme mapepe, kanzu haituinzi misili nyeupe, kazi kula za ukope hulaghai wanawake mwogwa
Ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Muogo waja
waja ng'ombe sijauramba mwiko, Utele kwa ukaango, sukari ya besteni, asokiweza kichango, kazi yako ya jikoni. Muhogo
Waja ng'ombe, sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Muhogo waja ng'ombe, sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Mkato wako matege wakati unapokuja, naliweka dhamiri ya kufukulia koja. Wallahi nimeghairi kiumbe huna mmoja. Muhogo
Waja ng'ombe, sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Yes.
Ah, kesho mie nipo, utansikia ninavyoimba.
Poa.
Nakubadilikia dakika, utasema siye yule bi mkubwa.